Asante sana, tumemula ng'ombe mzima, amesalia tu mkia jamani, na ndani ya mkia wanasema kila wakati kwamba hapa ndipo kuna mnofu wake jamani. Wakati huu kwamba katika kipindi cha Good Morning Africa tumekuwa na saa zile zote ambazo kuanzia saa 12 hadi mida ya saa 4, kila wakati ni Good Morning Africa. Ndani yake kumesheheni mambo mengi tu msikilizaji, pote pale ulipo mtazamaji hivi sasa, wakati ambapo unanitazama kupitia ujumbe huu kwamba wakati huu basi tunaingia kwenye sehemu ya chuma hunoa chuma, na sehemu hii ya chuma hunoa chuma kwamba chuma hunoa chuma, unataka kushinda hofu na kufanya mambo makubwa. Unataka kushinda hofu na kufanya mambo makubwa. Kuna aina tatu ambayo namna hiyo kwenye mkumbo nilipokuwa naandaa makala haya kwamba ya chuma hunoa chuma, kuna aina tatu za watu ambao watakao kuacha peke yako katika safari yako ya mafanikio. There are three people ambao wanaweza kuacha kwenye safari yako ya mafanikio. Hao watu lazima unataka utakutana na wao na uweze kushinda hofu. Na ndio maana nimeanzia pale kwenye hisia, kwenye eneo la bao la asubuhi, na hapa kwenye chuma ninasisitiza kwenye ile eneo la hofu. Unataka kushinda hofu. Kuna aina ya watu watatu ambao namna hiyo lazima kuacha peke yako katika safari yako ya mafanikio. Hao watu wapo. Mtu wa kwanza anaitwa wakati watu watakaa mbali na wewe kwa sababu wanaona unaelekea kufeli. Kuna watu ambao watakaa mbali na wewe kwa sababu wakiangalia, hey, this guy is going to lose. So mbona waendelee kuassociate na mtu ambaye anaenda kulose? Ni wakati ambapo wengi wanaona kwamba katika wale ambao wanapenda mpira wa miguu ata move from hii team kwenda kwenye hii team. Akiona hapa hii team bana, hii kuna watu ambao wali move kwenye timu ya Manchester wakaingia Arsenal. Kuna watu ambao wame move kwenye Arsenal wakati ilikuwa inafanya vibaya wakaingia kwenye timu ya Manchester. Na Manchester inafanya vibaya wanaingia kwenye Arsenal na kadhalika na Chelsea na kadhalika. Sasa hii Man City inafanya vibaya, mtu anataka kumove kuingia kwenye Liverpool kwa sababu people would like to associate with na ushindi. Hiyo ndio kitu ni wanadamu wa Mungu namna hiyo. Wanapenda kuassociate na ushindi. Akiangalia hii train inaenda kuanguka, hata kama ni kujamba anaweza kuruka mara moja sana. Mtu wa pili ni watu wanaenda mbali na wewe ikiwa ni njia ya Mungu kusaidia. There are sometimes people they will move away from you kwa sababu Mungu anakusaidia. Yeah? Yani inakuwa iko design, Mungu ameiprogram ikuwe namna hiyo, na inapokuja namna hiyo unaipokea. Kuna ambao hawaamini katika uwezo wako. There are people who doesn't believe in your abilities. Yani hao watu wa kwanza ni kwa sababu wanaona unaenda kuanguka au wanajitoa mapema. Ai, wa pili ni yule anaona hey, huyu namna hiyo bwana, hapana, huyu hawaamini kwenye ndoto zako. Unapowaeleza wanasema atoa hapa stories za jaba bwana. Wewe umechanganyikiwa. Angalia karibu ni kama inaanza kuruka. Enza meza tembe, meza tembe, meza tembe. Kwa sababu unapowaelezea kitu ambacho unawaelezea in the real macho ya kibinadamu it is impossible. Haiwezekani. Wanaweza cheka hata miguu waweke kwa meza because they don't believe on what you are saying. Yaani wanaona kwamba akikuangalia kutokea juu mpaka chini, hata mwingine anaweza kuambia bwana, tubaie kwa hapo chai ama tununulie hapo bwana, tunatuacha chaji. Kwa sababu umewaelezea kitu yenye it inakosa. It is impossible before men, it is impossible. Yeah, yani hao kwa macho ya wanadamu wanaona it is impossible, na unawaambia wanakuambia bwana, don't waste our time. Usipoteze time na wewe jamaa. Huyu jamaa amechanganyikiwa hivi karibuni. Sikia wasema siku nyingine unaweza enda shule ukasoma, lakini baadaye unaweza toka uko wazimu. So this is the hii ni candidate ya uenda wazimu. So those people utakutana na wao, hao watu watatu. Wa kwanza ambao wanaona kwamba unaenda kuanguka, wanajitoa mapema. Wa pili ni yule ambaye anaona kwamba hey, huyu bwana wewe acha kutusumbua bwana, acha kutusumbua hapa. Na mambo mengine ni kwamba Mungu ana design kwamba anawaondoa tu mapema, anawatoa kwenye mstari ili utukufu uweze kumrejelea. Katika makala ya siku ya leo ya chuma hunoa chuma, ninaangazia huyu mtu wa pili. Watu wanaenda mbali ikiwa ni mpango wa Mungu, ni barabara ya Mungu, ya ni njia ya Mungu. Unajua sometimes God anaweza kukuongelesha kuambia that you want to be great, you have to follow the process. Lazima upitie katika machungu, upitie katika mahangaiko, shida zitokezee. Unaweza shangaa kwamba unayemtegemea kwa makini, unayempenda kwa karibu, ama unatamani kwamba hey, labda kwa njia moja ama nyingine unapata Mungu anakuja anamuondoa, kama ni mzazi anamuondoa, then unashindwa, oh, what next? Na God is very graceful, anabaki anakupatia nafasi ya kusimama. Kuna watu wanaenda mbali na wewe ikiwa ni njia ya Mungu kusaidia kuwajua watu sahihi. Sometimes God anaweza kuondoa watu ili uweze kujua who is who is who.
Nani ambaye ni sahihi ambaye anaweza kusaidia? Watu hawa, watu halisi, genuine people wanajitokeza kwenye safari ya mafanikio. Genuine people watajitokeza. Wale ambao wameondoka, Mungu labda aliwaondoa, hata wengine wakuwa hawajui, wajua na kwamba wanafanya nini, wanaona wako vizuri, lakini ni kwamba Mungu anawaondoa. Wakati huu hutumika kama mchujo wa kukusaidia kuwajua. Wakati wa problem, wewe futwa kazi. Kuna wakati fulani rafiki yangu anaitwa nani? Rafiki yangu Were Muhusia, tulipatana pale KBC. Rafiki yangu yuko SuperSport. Siku moja akawa anasema bana, filisika ndio umjue mkeo. Wewe kufilisika ndio utamjua mkeo. These things happen. Sasa mimi kama namwangalia hivi wakati anasema, nikamuuliza, kakangu, umepitia changamoto kama? Akasema niliingia Dar es Salaam siku moja nikasoma kanzu imeandikwa hivyo leso, filisika ndio umjue mkeo, hadi vile vijembe vinavyotolewa. Na hakika katika karne ya sasa, kuna vitu lazima utapitia. Kuna vitu ambavyo utakumbana navyo kwa njia moja ama nyingine. Lazima uweze kuvikumbana navyo ndio uweze kujua watu. Hauwezi ukajua watu pasipo kukumbana na vitu, na hilo ndio chuma unaoa chuma siku ya leo. Ninaitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.